The power of the Holy Spirit.
Tatu ni kupata nguvu za Roho Mtakatifu.
I'm repeating number three, attaining the power of the Holy Spirit.
Narudia, namba tatu ni kupata nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeah, attaining the fire on the Holy Ghost fire.
Kupata nguvu katika moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. Attaining power in the Holy Ghost power of God.
Kupata nguvu katika nguvu za Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
All this is seen in the book of Acts.
Mambo haya yote utayapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
This happened during the day of Pentecost.
Ilifanyika katika siku ya Kipentekote.
How did it happen?
Ilifanyika namna gani?
Verses number 8 of chapter 1 of Acts, the Bible says.
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8,
Verses 8 of chapter 1.
mlango wa kwanza mstari wa 8.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi:
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
Na utapokea nguvu za Roho Mtakatifu wakati nguvu za Mungu zitashuka juu yenu.
May you receive the Spirit of the Lord.
Pokeeni nguvu za Bwana katika jina.
May you receive the power of the Spirit of God.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Because when you receive the Holy Spirit of God,
Kwa sababu unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu,
you will be made to be witness around Jerusalem, Judea, and even Samaria.
Utakuwa shahidi katika Judea hata Samaria.
You will be witness in your own homes.
Utakuwa shahidi katika boma lako.
You will be witness in your village.
Utakuwa shahidi katika kijiji chako.
And you will also be a witness even in the entire area.
Na pia utakuwa shahidi katika maeneo yote.
Why?
Kwa sababu gani?
You have received power.
Umepokea nguvu.
Can somebody say, "I have received power"?
I have received power.
When you receive power, you become a witness in your own vicinity.
Unapopokea nguvu, unakuwa shahidi katika maeneo yako.
People will see growth and change in your life.
Watu wataona kukua na mabadiliko katika maisha yako.
There will be a pattern of change in your life.
Utakuwa na mtindo wa mabadiliko katika maisha yako.
Change in move,
Mabadiliko katika kutembea, mabadiliko katika kuenenda,
change in the walk, change in your putting on,
mabadiliko katika kuvaa,
change in your ways of living.
Mabadiliko katika kuishi kwako,
Because you have received spiritual power.
kwa sababu umepokea nguvu za Roho.
Even in your business, there will be some change.
Hata katika biashara yako kutakuwa na mabadiliko.
And that's why the Bible said, "But you will receive power,
Na ndio maana Biblia inasema, kama utakapopokea nguvu,
but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth."
utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakushukia, na utakuwa shahidi yangu katika Yerusalemu na hata Judea na Samaria hadi mwisho wa dunia.
Wherever you will go,
Kila mahali kwenye utaenda, utakuwa na nguvu
you will have power to access anything in the spiritual realm.
kupata kitu chochote katika ulimwengu wa kiroho.
You will receive everything in the kingdom.
Utapokea kila kitu katika ufalme.
I don't know if you are getting what I'm saying.
Sijui kama unaelewa chenye nasema.
You will receive power.
Utapokea nguvu.
When you have this power, you will access anything you need in life.
Wakati unapata nguvu hizi, utapata chochote kama ambacho utataka katika maisha.
It means you'll be having the keys of your life.
Inamaanisha kwamba utakuwa umepata ufunguo katika maisha yako.
You'll be moving at any place
Unaweza tembea mahali popote na utaweza kufungua mlango wowote katika maisha.
and you'll be opening any door in your life. That door that is closed in your life
Hiyo mlango ambao umefungika katika maisha yako Utafunguliwa katika jina la Yesu.
will be opened in Jesus' name. Why?
Kwa nini?
You have the key.
Umepata funguo, umepata nguvu.
You have received the power. There is power in power.
Kuna nguvu katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Power again.
Hiyo nguvu tena, nguvu za Roho Mtakatifu inakupa funguo za kufungua.
The power of the Holy Spirit gives you the keys to open. And when you open, you will enter with vigor.
Wakati unafungua, utaingia na nguvu, utaingia na nguvu kwa sababu umepokea nguvu.
You will enter with courage because you have received power. Another indication of power
Pia kuna dalili za nguvu
in the same book of Acts, chapter number 4,
katika hiyo tu Matendo ya Mitume mstari wa 4,
verses number 31, the Bible says this.
mlango wa 4 mstari wa 31.
This is an indication of the anointing of God.
Hii ni dhihirisho ya upako wa mafuta wa Mungu.
If you have the anointing of God,
Kama una upako wa Mungu,
it means the Holy Spirit Of God is up in your life.
Inamaanisha Roho Mtakatifu ako ndani ya maisha yako.
And you cannot attain anointing minus power.
Na huwezi pata upako bila nguvu.
You cannot attain boldness minus power.
Huwezi pata uungu bila nguvu.
Boldness in doing your business.
Ujasiri kufanya kazi yako.
Boldness in preaching the word of God.
Ujasiri wa kuhubiri Injili.
Boldness in speaking the word of God.
Ujasiri wa kunena neno la Mungu.
Boldness in singing the songs to the Lord.
Ujasiri wa kumwimbia Mungu.
Even boldness in praying.
Hata ujasiri katika maombi.
Everything you need the boldness of God.
Kila jambo unahitaji ujasiri wa Mungu.
You need boldness to start to calculate your losses if you have not gotten profit.
Unahitaji ujasiri kuweza kukadiria hasara na faida katika biashara yako.
Yeah, I'm saying you need boldness to calculate your losses if you have not gotten profit.
Unahitaji ujasiri kukadiria hasara kama haujapata faida.
If you are not bold enough to calculate,
Hivyo kama hauna ujasiri wa kutosha ili kufanya hiyo hesabu,
then it means you don't have power.
basi inamaanisha hauna nguvu.
The Bible says, Acts 4:31,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 31, baada ya wao kuomba,
after they prayed, the place where they were meeting was shaken.
mahali ambapo walikuwa pakatingizika.
The place where they were meeting was shaken.
Mahali ambapo walikuwa wamekutania pakatingizika.
And they were all filled with the Holy Spirit
Na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
and spoke the word of God boldly.
Na wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
The word of God can only be spoken boldly
Neno la Mungu linaweza nenwa tu kwa ujasiri
if you receive the power of the Holy Spirit.
kama utapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
If you receive the power of the Holy Spirit,
Utakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu,
that's when you will speak the word of God boldly.
hapo ndipo utanena neno la Mungu kwa ujasiri.
That's how you do your very business boldly.
Hivyo ndio utafanya sasa biashara yako kwa ujasiri.
Why?
Kwa nini?
The Bible says where they met, that place shook.
Biblia inasema mahali ambapo walikuwa wamekutanika pakatingizika.
Why shake?
Kwa nini patingizike?
If we have got some territorial spirits in your territory,
Kama kuna nguvu za kimaroho za kimaeneo katika maeneo yako,
those spirits and forces of territory will be shaken.
hao maroho wa kimaeneo watatingizika.
You will go beyond the levels of people within the vicinity.
Utaenda kiwango kikubwa kuliko wale ambao wako mahali pale.
You will not just do things the way other people have been doing.
Hautafanya mambo jinsi watu wengine walikuwa wanafanya,
Because you are filled with the Holy Spirit.
kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ziko pale.
And the power of God is there. Acts 6:8, the Bible also says this. It's about Stephen, the servant of God.
Matendo ya Mitume mlango wa 6,
The Bible says 6:8.
6:8.
Now Stephen, a man full of God's grace and power, did great wonders and miraculous signs among the people.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Stefano aliyejazwa na nguvu za imani akafanya mambo makubwa sana
Now, because of the power of the Holy Spirit,
kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
and that this is why Stephen is being seized.
Ndio maana Stefano anakamatwa.
But the Bible tells me this.
Biblia inasema hivi,
But he was a man full of God's grace
alikuwa mtu aliyejazwa na neema ya Mungu na nguvu.
and power. Now, I'm on the word power.
Na naongelea neno nguvu.
When you have power,
Unapokuwa na nguvu,
there are miraculous and wonder, miraculous things that will happen in your life.
kuna mambo ya miujiza yatafanyika kwa maisha yako.
Wonders and miracles will happen in your life.
Miujiza na ishara itafanyika katika maisha yako.
And people will testify on your behalf.
Na watu watashuhudia kwa niaba yako.
Number four.
Siri nambari ya 4.
Number four.
Siri namba 4.